Kuna tofauti ya maswali ambayo mtu anajiuliza kabla hajaanza kuogelea, na kuna tofauti ya maswali ambayo mtu anakuwa nayo akishafika kwenye kina kirefu. Kwenye kina kirefu ndio mahali ambako is the most dangerous area, kwa sababu ukishindwa kuogelea vizuri kwenye kina kirefu unazama na historia yako inapotea. Kwenye kina kirefu ni mahali ambako maswali they need answers. And the bad thing about kina kirefu, majibu ya maswali ambayo yapo kwenye kina kirefu juu ya maisha yako si majibu ambayo they are only for you. Hapana. Kuna watu nje ambao they are waiting to see. Watu wengi walio experience mkono wa Mungu hawakuachana na Mungu wakiwa kwenye kina cha kawaida. Hawakuachana na Mungu kwenye kina cha kwamba Mungu akupe hela ya kununua buns, maandazi. Waliachana na Mungu walipokuwa kwenye maswali ambayo wamekutana nayo wakiwa kwenye kina kirefu. Unapoenda kwenye kina kirefu, kuna watu wanakaa nje kwa ajili ya kucelebrate your victory, and other they are there outside kusubiria kusherehekea aibu yako.